Kwa taarifa mbalimbali za michezo na burudani, endelea kuwa nasi semajilacaf TV, kituo chako bora kwa habari za kimichezo pamoja na burudani tunazokuletea kila siku na kila wakati. Uhali gani mwana michezo na mdau wa soka, karibu tena katika chaneli yako pendwa kabisa ya semajilacaf TV, kituo chako bora kwa habari za kimichezo pamoja na burudani. Moja kwa moja tukaangazie katika taarifa mbalimbali za michezo pamoja na burudani, hasa katika kikosi cha Simba Sports Club ambacho tayari kimetoka katika kushiriki katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya robo finali, na Simba Sports Club imeweza kutolewa na timu ya Al Ahly ya kutokea huko nchini Misri kwa kupata matokeo yasiyokuwa mazuri nje pamoja na ndani. Leo hii tunakuja na taarifa mpya kabisa. Kikosi cha Simba Sports Club tayari kimeweza kurejea katika nchi ya Tanzania na sasa kinaendelea kujifua ili kiweze kufanya vizuri katika ligi ya ndani ya NBC Premier League, na Simba atakuwa na michezo yake kadhaa katika siku za mbeleni, lakini pia ataanza kukipiga kabisa na Mashujaa siku ya Jumanne, lakini pia michezo mingine iliyopo kwa Simba ni dhidi ya Namungo ambao mchezo uliweza kuahirishwa, pamoja na Young Africans, mchezo ambao ungeweza kuchezwa tarehe 13 mwezi wa 4 2024, lakini mchezo huo utachezwa tarehe 20 mwezi wa 4 tarehe 20 mwezi wa 4 mwaka 2024. Na kocha Benchikha ameweza kuthibitisha kuwa yupo tayari kabisa kupambana katika ligi ya ndani na kuweza kufanya vizuri, kuhakikishia mashabiki wa Simba anafanya vizuri na kuchukua ubingwa wa ligi ya ndani ya NBC Premier League, kwa sababu wameweza kufanya vibaya katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini hiyo haimaanishi kuwa hawataweza kufanya vizuri katika ligi ya ndani, kwa sababu Simba yupo katika nafasi nzuri kabisa ya kuweza kushinda taji hilo la NBC Premier League. Kwa sasa yupo katika nafasi ya tatu. Lakini pia kocha Benchikha ameweza kusema kuwa mashabiki wasikate tamaa, wazidi kuiombea timu yao itaweza kufanya vizuri katika hatua nyingine zinazofuata na michuano mingine ya ligi ya mabingwa inayofuata ya msimu ujao. Ndoto yao ilikuwa ni kufika nusu fainali, lakini pia hawakuweza kufanikiwa kufika katika hatua hiyo, lakini anaamini kuwa Simba ni timu nzuri na itaweza kufika katika hatua hiyo katika misimu mingine inayokuja. Hivi sasa Simba wameanza mazoezi kabisa kujifua ili kuweza kukabiliana na klabu za ndani na kuweza kufanya vizuri katika michuano ya ndani, lakini pia wachezaji wote wako vizuri na wote wamejiandaa kisawasawa, wameweza kuanza mazoezi na wapo tayari kupambania timu yao, na mashabiki wawe bega kwa bega na timu yao ili kuhakikisha Simba inafanya vizuri katika michuano ya ndani ya NBC Premier League pamoja na Azam Confederation ambayo tayari Simba ameweza kufuzu na kwenda hatua nyingine. Ni nini maoni yako mwana michezo na mwana Simba kuhusiana na taarifa hii? Aliweza kuisema kocha Benchikha kuwa kikosi chake kipo vizuri na mashabiki wasikate tamaa kwa sababu wameweza kutolewa katika hatua ya robo finali katika ligi ya mabingwa, hivyo basi waweze kufocus kabisa na michezo mingine ya ndani ili kuweza kufanya vizuri, wasiweze kuwakatisha tamaa wachezaji, waweze kuwatia moyo kwa sababu hiyo ni sehemu ya mchezo. Ni nini maoni yako mwana michezo? Toa maoni yako hapo chini na tutaweza kuyasoma na kujua ni kipi unazungumzia kuhusiana na taarifa hii ya Simba Sports Club. Lakini pia kwa wewe ambaye ni mara yako ya kwanza kusikiliza ama kujiunga nasi, usahau kusubscribe ili uendelee kupata taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani tunazokuletea kila siku na kila wakati. Asante kwa muda wako na utazamaji wako, asante sana.